Alhamdulillahi rabbil rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi chake Mtume Muhammad, rehema za Mwenyezi Mungu zimwendee na amani, kama vile ustadhi alivyozungumza mwanzo, mimi ni mara ya kwanza kufika msikiti huu, na jambo lingine, kwa majina kamili naitwa Ramadhan Muhammad Athman, ila wengine hupenda kuniita vile ustadhi alivyoniita, hupenda sana, lakini jina langu ni hilo Ramadhan Muhammad Athman. Waislamu, kwanza kabisa twashukuru mipango hii ya wahadhir kufika katika msikiti kama huu kuzungumza mawili matatu. Kila ustadhi yuko na mada yake ambayo kwamba imekuwa ikizungumzwa au amekuwa kila ustadhi akija iliyozungumza maudhui yake. Mimi maudhui yangu, Waislamu watukufu, naomba munipe sana masikizi ya moyo kabla mjanipa masikizi ya masikio ya kusikia, kwa sababu binadamu siku zote anabadilishwa na masikizi yaliyomo ndani ya moyo. Mwanadamu habadilishwi na masikio ya kusikia ya nje. Kama binadamu angelikuwa anabadilishwa kwa kusikia masikio ya nje, waliomuona Mtume Muhammad wakamkataa walikuwa na haki wamfuate Mtume, lakini kwa kuwa hawakujaliwa masikio ya moyo, basi hawakuweza kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maudhui yangu, Waislamu watukufu, kama ustadhi alivyozungumza, nitazungumzia wako wapi vijana wa leo, aina shabab al-yawm, wako wapi mabarobaro wa leo? Uislamu, nini maana kuwa wewe ni barobaro? Ni neema kubwa Mwenyezi Mungu anapomjalia binadamu kumpa umri wa ubarobaro. Mungu anaweza kukujalia asikupe umri wa ubarobaro, akakupa umri wa utotoni, kisha Mungu akakuchukua. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokupatia umri wa ubarobaro, basi Mwenyezi Mungu amekupa neema kubwa miongoni mwa neema ambazo kwamba binadamu amepewa. Lakini neema hii ya ubarobaro, si kila mtu anatambua thamani ya ubarobaro. Wengine wana ujana, ubarobaro ni kitu ambacho kwamba kinatokea tu miaka baada ya miaka, unakuwa na miaka ya ubarobaro, habari inakwisha. Kwa sababu mmoja katika jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu atakwenda kumuuliza binadamu, an shababihi fima ablahu, ujana wako ulimalizika kwa kitu gani? Lakini watazame mabarobaro wa kileo, je, fikra ya kwamba watakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusu ubarobaro wao, fikra hiyo wanayo? Ukitazama mabarobaro wengi wa kileo hawatambui thamani ya ubarobaro, hawajui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwauliza kuhusu ubarobaro wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim kuonyesha thamani ya ubarobaro anasema katika Suratul Kahf aya 11 hadi 12, nahnu naqussu alayka naba'um bil haqq. Anaambiwa Mtume Muhammad, nahnu naqussu alayka, wewe Mtume Muhammad, sisi tutakupatia habari ya viswa tu, sisi tutakutolea viswa au kiswa, habari yake ambayo kwamba ni kweli kabisa. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema katika Qur'an, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Innahum, hakika ya wao, Mungu anakusudia baadhi ya vijana waliokuweko zama hizo, anampatia mtume habari na kisa. Innahum, hakika ya wao mabarobaro, fityatun, walikuwa ni mabarobaro, amanu, waliomwamini Mwenyezi Mungu, Walipomwamini Mwenyezi Mungu, wazidnahum huda, Mwenyezi Mungu anasema tukawaongezea uongofu unaotoka kwa Mola wao. Warabatna ala qulubihi, na tukapandisha ndani ya nyoyo zao au juu ya nyoyo zao. Idh qalu, waliposema, faqalu, wakasema, rabbuna, Mola wetu, rabbu samawati wal ard, ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Lan nad'u min dunihi, sisi hatutamuomba Mungu mwingine isipokuwa yeye. Hawa ni barobaro ambao kwamba walitambua uthamani ya ubarubaru, wakamcha Mungu, wakafata amri za Mwenyezi Mungu. Mungu akatoa habari zao katika Qur'ani. Tatizo la mabarobaro wa leo wa Kiislamu, hawajafika kiwango cha kujitambua wao ni kina nani na nini thamani ya ujana. Leo barobaro wa Kiislamu akaisi mimi ubarubaru wangu mimi kama sijavuta bangi, mimi sijawa barobaro. Mimi kama sijakula miraa na mkokaa, mimi ubarubaru wangu mimi bado haujafaa. Mimi nisipopiga watu ngeta na vipanga, mimi ubarubaru wangu unakuwa bado haujafaa. Ili hali wanaofanya hivi wote ni mabarubaru wa Kiislamu. Utamkuta barobaro anaitwa jina zuri, anaitwa Muhammadi, anaitwa Ali, anaitwa Salim, anaitwa Umar, lakini akhlaqi zake haziendani sawasawa na jina. Barobaro wa Kiislamu wote wanaitwa majina mazuri ya Kiislamu, majina matukufu, lakini heshima la jina alilolipewa haliendani na akhlaqi na tabia zake. Akaona mimi nisipofanya mambo yasiyofaa naonekana vile kama mshamba fulani. Barobaro wa Kiislamu kama hajavuta bangi, kama hajakula miraa, kama hajawa mwizi, kama hajakula tambuu, kama hajakula ugoro, anaona mimi nitaonekaniwa mshamba, ujana wangu sijautumia. Anasahau kwamba ujana huu atakwenda kuulizwa siku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo manne binadamu atakwenda kuulizwa, atakwenda kuulizwa kuhusu muda, umri wa ubarubaru wake alioutumia vipi. Ndipo Mwenyezi Mungu Mtume akasema, lan tazula qadama abdin hatta yusala an arba'in, hataondosha mwanadamu mguu wake, unyayo wake siku ya Kiyama pale atakapokuwa mpaka aulizwe mambo manne. Mmoja wapo atakwenda kuulizwa ubarubaru wako uliutumia vipi. Leo watazame, ukiangalia safu ya mbele utawakuta ni watoto, ukiangalia safu ya mbele utawakuta wazee. Aina shababa leo, wako wapi mabarobaro wa Kiislamu wa kileo? Hivi sasa wamepoteza muda wao kwenye maskani. Leo barobaro wa Kiislamu aona sehemu bora ya kupoteza muda, sehemu bora ya kukaa ni maskani kuliko nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ni msikiti. Ubarubaru ni moshi, ubarubaru unapita, ubarubaru ni kitu cha thamani. Ukipita kama hujafanyia jambo lolote la kheri, huwezi kuupata tena nafasi hiyo. Ndugu zangu Waislamu, leo barobaro wa Kiislamu, matatizo tulionayo ni kwamba wao hawana role model. Nikisema role model ni mtu wa kuigwa, ni mtu wa kufuatwa, ni mtu wa kupendwa. Leo mabarobaro wa Kiislamu role model wao ni watu wasiokuwa Waislamu. Leo barobaro wa Kiislamu role model wake anaweza kuwa ni Kristiano. Leo barobaro wa Kiislamu role model wake anaweza kuwa ni Messi. Leo barobaro wa Kiislamu anaweza kuwa model wake ni mtu ambaye kwamba hata ana akhlaq, akamwiga namna ya kuvaa, suruali zikateremshwa katika makalio.
Leo role model wake ni yule ambaye kwamba amenyoa vibaya, kinyozi kakosea kunyoa, ambapo kwamba sio akhlaki ya Kiislamu. Barubaru wa Kiislamu atanyoa kama mtu fulani alivyonyoa. Lakini barubaru wa Kiislamu hataki kusoma akamwelewa Saidina Umar aliishi vipi, Saidina Umar akitembea vipi, Saidina Abubakar akivaa vipi, Saidina Abubakar akizungumza vipi, Saidina Umar akilala vipi, Saidina Abubakar akicheka vipi. Nafasi hiyo kwa mabarubaru wa Kiislamu wa leo wameondoshwa katika vifua vyao, vikawa ni vifua visivyokuwa na imani. Mbele ya macho yao hawana mtu mwema wanaomtazama wakamwiga. Lakini ukiangalia hata mabinti wa Kiislamu, mabarubaru wa Kiislamu wote wanaingia katika grupu ya mabarubaru. Lakini ukitazama mbele yao hawana role model. Sio kwa sababu hawana, hawajataka kuwafuata role model waliowema. Kwa sababu gani? Hawataki kusoma mabarubaru wa Kiislamu, wakawa akhlaq zao wanafananishwa na salafu salih, watu wema waliotangulia. Lakini ayuha sada alhudhur, hebu tazama kwa ufupi tu watu ambao kwamba walikuwa ni mabarubaru, walifanya mambo ambayo kwamba waliweka fingerprint katika ardhi ya Allah. Mabarubaru wa miaka 18, mabarubaru wa miaka 20, mabarubaru wa miaka 30, kabla hawajaondoka katika hii ardhi waliweka fingerprints ambazo kwamba hadi wa leo zinazungumzwa mpaka siku ya Kiyama. Nikianza Waislamu, mtazameni Ghasilul Malaika, bwana mmoja aliyeoshwa na malaika. Yaani mtu yuko duniani hakuoshwa na binadamu, alioshwa na malaika, na ni barubaru mdogo, miaka 18, naye si mwingine ni Handhala ibn Amir. Wama adraka man Handhala ibn Amir, ni kipi chenye kukujulisha kumuhusu huyo Handhala ibn Amir? Sikizeni Waislamu tukufu, hawa ndio role model wa kuigwa, hawa ndio role model wa kupendwa, hawa ndio role model wa kufuatwa. Lakini leo mabarobaro wa Kiislamu wanafuata watu wasiofaa, wanawaiga watu wasiofaa, wanashukisha suruali zao kwenye makalio, hawataki ibada. Chochote mzungu anafanya leo, barobaro wa Kiislamu akawa ni mwenye kuiga, lakini hawaigi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliishi vipi. Handhala ibn Amir ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Handhala anaoa, siku ya kuoa Handhala ibn Amir, usiku wa kwanza yuko na mke wake bibi ya harusi. Alfajiri kunatangazwa jihadi, jihadi inatangazwa na Mtume. Handhala asubuhi anamwacha mke wake bibi harusi. Kwanza simamia hapo. Yaani wewe usiku wa kwanza uko na mke wako bibi harusi, alfajiri vita vinatangazwa vya jihadi. Handhala ibn Amir anagura, anamwacha mke wake, anakwenda kwenye jihadi. Handhala ibn Amir, Handhala alipokwenda kwenye jihadi, Handhala akapigana kwenye jihadi, Handhala akauawa kwenye jihadi. Bwana harusi auawa kwenye jihadi. Wakati Handhala anauawa kwenye jihadi, maswahaba wakamwona Handhala ibn Amir ameinuliwa juu, anaoshwa. Maswahaba wanasema, ya Rasulullah, Handhala na nini? Mbona ameinuliwa juu na maji yanamtoka? Mtume anasema, mwenzenu anaoshwa janaba, jana alilala na mke wake, ankuja kwenye jihadi hali ya kwamba yeye ametokwa na nini, yuko na janaba.
Sasa hivi anaoshwa na malaika, akaitwa ghasilul malaika. Ni barubaru Handhala, lakini anaacha fingerprint za kuzungumzwa. Leo ni miaka na mikaka tunamzungumzia tarehe ya Handhala ibn Amir. Amefanya nini? Ametumia ujana wake akaacha fingerprint zinazozungumzwa. Jitazame barobaro wa Kiislamu ambao kwamba leo wameghafilika, misikitini hawamo, madrasa hawataki kusoma. Leo akibalighi kidogo tu, akitoa sauti tu basi kashajua kusoma. Mwingine aulizwa nyumbani, unajua kusoma Suratul Fatiha? Kul Allahu, basi nishasoma, haina haja kwenda madrasa, wewe ushasoma. Sasa madrasa tukaachia watoto wadogo wadogo ndio kusoma. Mibarobaro wa Kiislamu hawana elimu, kisha baada ya kukosa elimu kesho ndio wanakuwa wakali kupita maelezo. Hili halifai, lile lafaa, hili halifai, lile lafaa. Anahukumu kwa matamanio yake pasina kuwa na elimu. Uislamu tukufu. Huyo ni Handhala ibn Amir. Mtazameni kijana mwingine Waislamu watukufu aitwaye Abdullah ibn Mas'ud, vijana walioweka fingerprint za kuzungumzwa hadi wa leo. Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni kijana miaka 12, Waislamu watukufu. Wakati Mtume amegura kwenda Madina, maswahaba wameketi mahali wanazungumzishana wao kwa wao, hawa Makureishi hawajasikia Qur'ani, ni nani atawafikishia kusoma Qur'ani? Maswahaba kina Saidina Umar wako hapo, kina Saidina Abubakar wako hapo, kina Ali wako hapo, na wengine wamekaa hapo, lakini wanaulizana, je, ni nani atakwenda kuwasomea Makuraishi Al-Qur'an Al-Karim? Abdullah ibn Mas'ud anasema mimi nitakwenda kuwasomea Qur'an. Wakamwambia, sisi tunakuogopea wewe Abdullah ibn Mas'ud, wewe ni kijana mdogo, utakwenda upigwe, uumizwe. Sisi tunataka mtu ambaye kwamba yuko na ujamaa na wale Makuraishi, mtu mwenye nguvu, usiende wewe kijana mdogo. Abdullah ibn Mas'ud anasema ana nitakwenda mimi. Abdullah ibn Mas'ud anatoka mguu wa kwanza, wa pili, wa tatu, anafika katika kundi la Makuraishi, anasimama, anaanza bismillahir rahmanir rahim, arrahman, allama alquran, khalaqa alinsan, akasoma mpaka mwisho Qur'ani. Wakaanza kumpiga mawe Abdullah ibn Mas'ud, kijana miaka 12, akapoteza fahamu. Alipoamka arudi kwa maswahaba, maswahaba wanamwambia, wewe kijana Abdullah ibn Mas'ud, hivi ndio tulikuwa hatutaki. Akawaambia, hata kesho nikitaka nitarudi. Laghadaitum bimithliha ghadan, mtarudi mfano kama huu kesho. Yani baada ya mtu kapigwa, katolewa damu, kapoteza fahamu, lakini anasema kesho mkitaka nitarudi tena kuwasomea Qur'ani. Barobaro wa Kiislamu mpaka leo umefanya kitu gani unahisi umeweka fingerprint za kukumbukwa? Barobaro wa Kiislamu leo ana kitu gani ambacho kwamba anaweza kujivunia mbele ya Mola wake? Isipokuwa vijana wa Kiislamu dunia imewateka, wakaghafilika thamani ya ujana, wakaghafilika na ibada za Mwenyezi Mungu, wakaghafilika na kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume, wakawa shahawati zao ni dunia na machafu. Kijana, kama vile nilivyotangulia kusema, hivi sasa ukimwona una kijana havuti bangi nyumbani kwako, shukuru. Leo hivi ukimwona kijana wa Kiislamu unaye ndani ya nyumba, hali ni raha, Uislamu shukuru. Ukimwona havuti bangi, shukuru. Ikimwona barobaro wa Kiislamu leo ugoro, hali ugoro au tambuu au mkokaa, basi inakubidi sana mwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Lakini ukiwatazama vichwa vyao vinajali maskani, wala uchamungu ndani ya vifua vyao hakuna. Vibarobaro wa Kiislamu. Mfano tu, eneo hili kuna mabarobaro wengi, lakini watazame wangapi wanakuja msikitini, wangapi wanakuja katika swala ya jamaa. Unakuta hakuna, wamebebwa na dunia kwa sababu hawajatambua thamani yao ya ujana. Waislamu watukufu, mwangalie kijana mmoja tena mwingine. Kwa nini tuwazungumzie masahaba vijana? Ili wewe barobaro wa Kiislamu uone wenzako walivyokuwa na athari kubwa katika dini. Mmoja wapo ni Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ni sahaba aliyekuwepo wakati wa Mtume, akasilimu kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mus'ab kwao, nyumbani kwao walikuwa wao wana maisha mazuri, hakuna kitambaa kinachotoka duniani Madina isipokuwa na Mus'ab bin Umair atavaa. Kwao kwa lugha sasa, good time, wana good time. Kwao wanajiweza, alhamdulillah. Lakini Mus'ab bin Umair akamwamini Mtume akasilimu. Aliposilimu Mus'ab bin Umair, nyumbani kwao akatengwa, akafukuzwa nyumbani kwao. Mus'ab bin Umair akawa anazunguka katika miji ya Madina, hana nguo, nguo zake zimeparuka, anakula vyakula vichafu, wakati kwao kila chakula kilikuweko. Mus'ab bin Umair akaacha yote yaliyokuwa nyumbani kwao, akaacha vyakula vizuri, akaacha mavazi mazuri, akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mus'ab akawa anatembea, viatu hana, nguo zimeparuka. Wakati Mus'ab anakufa tena kwenye jihadi, anatafutwa nguo ya kumfunika Mus'ab bin Umair, inakosekana, inapatikaniwa kijinguo kidogo, akifunikwa sehemu ya juu, sehemu ya chini inakuwa iko wazi. Nguo ile ikivutwa upande wa chini, upande wa juu kunakuwa wazi. Mus'ab bin Umair, kijana mdogo, ameacha utajiri kwao kwa ajili ya dini. Mus'ab bin Umair. Ndio nakuta hivi sasa tunamzungumzia Mus'ab bin Umair baada ya miaka wakati wa Mtume mpaka leo, kwa sababu ameweka fingerprint katika dini. Barobaro wa Kiislamu, leo wewe unaondoka duniani, lakini hata msikiti uliokuwa unaswali hujulikani. Watu yule kijana fulani, kijana fulani yule, yaani wanakutafuta kukujua, kwa sababu ndani ya dini ulikuwa hauko. Msikiti watu walikuwa hawakujui, swala zako unaswali kwa kuchagua. Unaenda kwa Allah, hakuna kitu watu watakukumbuka nacho. Lakini mtazame Mus'ab bin Umair, kijana mdogo tu. Uislamu tukufu, ukiachana na Muhammad na Mus'ab bin Umair, kuna barobaro mmoja mimi nampenda sana na ninapenda sana kumzungumzia, jina lake anaitwa Muhammad al-Fatih. Muhammad al-Fatih alikuwa ni kijana wa miaka 15 katika tarehe 15 mpaka 16. Muhammad al-Fatih hakuwa sahaba, alikuwa katika tabi'i. Watu walioona masahaba waliomuona Mtume. Muhammad al-Fatih wakati wa kusoma kwake katika hadithi za Mtume akaona hadithi moja. Hadithi hii Mtume anasema satuftahu al-Qistantiniya wala ni'ma al-jeyshu jeyshuha wala ni'ma al-amiru amiruha.
Vijana miaka 15, vijana wa kisawasawa ambao kwamba Mwenyezi Mungu anawasifu, anasema innahum fityatun amanu birabbihim wa zidnahum huda. Hawa ni wale vijana waliomwamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawazidishia uongofu. Anazungumza kwenye Qur'an. Kijana huyu alipoona hii hadithi ya Mtume inayosema satuftahu al-Qistantiniya, itafutihiwa, itafunguliwa Qistantiniya, ni mji wa Uturuki. Qistantiniya ni mji wa Uturuki. Mji huo utafunguliwa uwe ni mji wa Waislamu. Wala neema aljeshi jeishuha, na neema ya jeshi litakuwa ni jeshi hilo. Wala neema al-amiru amiruha, na neema ya kiongozi wa jeshi hilo atakuwa ni amiri wa jeshi hilo. Kijana huyu Muhammad al-Fatih akasoma akasoma, akawa na hamu ya kwamba hadithi hiyo ya Mtume imhusu yeye, yeye ndo awe amiri wa jeshi hilo. Jeshi bado halijakuwa, yeye ni mwanafunzi, lakini anatamani hadithi hiyo imwangukie yeye, yeye ndo awe amiri wa jeshi hilo. Angalieni watu, yaani wewe unasoma hadithi ya Mtume, anabashiri Mtume, wewe unasema ya Rabbi nijalie niwe mimi ndio amiri wa jeshi hilo, komando wa jeshi hilo awe ni mimi. Na hadithi hii ilimwangukia Muhammad al-Fatih, akawa jeshi hilo ndo akalitengeneza, likaenda likafungua miji ya Konstantinia kuwa ni miji ya Kiislamu. Hapa napenda nirudie Uislamu. Yaani wewe unasoma hadithi ya Mtume, jambo hilo halijatokea bado, lakini wewe ukasomea hadithi ukasema insha Allah Mungu anijalie mimi niwe mimi katika jeshi hilo, kiongozi wa jeshi hilo. Kijana miaka 15 kwenda mpaka 16 akajaliwa kuwa yeye ndo amiri wa jeshi la Mtume alilobashiri, akaongoza hilo jeshi, akafungua miji mikubwa ya Uturuki kuwa ni miji ya Kiislamu. Kijana mdogo akifika miaka 18 sasa, wakati wa salatul fajri watu wamesimama katika msikiti wanataka kuswali, wakampisha Muhammadul Fatih, kijana wa miaka 18 anaswalisha watu wazima kwa baraka ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati Muhammad al-Fatih yuenda kuswalisha, basi ikatokea habari Muhammad al-Fatih akawa yualia, akawa analia Muhammad al-Fatih. Yuulizwa swala fajiri kabla haijafungwa, kwa nini madha yuki, kwa nini unalia Muhammad al-Fatih? Anasema ma fatni salat al-fajr mundu an wajabat alayya, mimi sijapitwa na salatu al-fajr tangu swala iliponipasa mimi kuswali, sijawahi kukosa salatu al-fajr. Barobaro wa miaka 18 anajisifu, anasema nalia kwa sababu mimi salatu al-fajr haijawahi kunipita tangu iliponipasa. Jiulize barobaro wa Kiislamu, swala za alfajiri zimekupita mara ngapi? Wacha swala za alfajiri, swala za mchana dhuhuri tu hujalala uko macho, swala za alasiri uko macho, ni ngapi zimekupita wewe barobaro wa Kiislamu? Tazama barobaro mwenzako ameweka fingerprint za kukumbukwa hadi wa leo kwamba yeye analia tangu swalatu alfajiri impase, hajawahi kuikosa. Mwache huyo. Na kutajia kijana mwingine alikuwa bado ni barubaru tu, akifikia miaka 30 na hapo, anaitwa Said al-Musayyib.
Said al-Musayyib alikuwa hajamaliza ubarobaro, yeye anasifu maisha yake, anasema mafatni salatan, haijanipata mimi swala ya jamaa. Hivi sasa na miaka 38 swala ya jamaa haijawahi kunipita. Said al-Musayyib. Hebu tazama Uislamu, mabarobaro hawa walivyofanya kazi wakaweka fingerprint. Leo mabarobaro wa Kiislamu hawajielewi, urafiki na msikiti hawataki, kusoma hawataki. Rafiki yao mkubwa ni mkokaa, miraa, disco, nyimbo. Leo barobaro wa Kiislamu yuko radhi, anajua nyimbo zote za Diamond, lakini hajui tafsiri ya sura al-Fatiha. Leo barobaro wa Kiislamu ajua nyimbo zote za Bob Marley, lakini hajui tafsiri ya sura al-Ikhlas. Mwambie tafsiri kul Allahu ahad, Allahu samad, hawezi kuitafsiri barobaro wa Kiislamu. Wako wapi mabarobaro wa Kiislamu? Kwa sababu leo kama vile nilivyotangulia, mabarobaro wa Kiislamu hawana role model, hawana mtu wa kumwiga, hawana mtu wa kumfuata. Wao wanafuata mambo watu ambao kwamba hata hawana akhlaq. Muulize Saidina Umar alikuwa akilala vipi? Saidina Abubakar akizungumza vipi? Saidina Abubakar akivaa vipi? Saidina Abubakar akizungumza vipi? Saidina Ali akiketi vipi? Hizi ni akhlaq mabarobaro wa Kiislamu hawana. Ndio kaona leo wananyoa miujiza miujiza, mavazi miujiza miujiza, viatu miujiza miujiza. Anajiona kama mimi sijafanya jambo fulani, ubarobaro wangu bado haujafaa, anajiona mshamba. Lakini waangalie mabarobaro waliotangulia ambao kwamba wao ndio role model wa kufuatwa, mabarobaro wa Kiislamu. Uislamu watukufu, tazama tarehe inavyozungumza. Tarehe inazungumzia Spain. Nchi ya Spain ilikuwa ni nchi ya Kiislamu min kabla huko nyuma. Waislamu ndio walitawala Spain kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi sana, na jambo hili lilisaidiwa na Waislamu mabarobaro. Hata ukiona Spain majengo yao mengine ni kama vile misikiti ya zamani juu nchi ya Spain. Uislamu walitawala nchi ya Spain kwa muda wa miaka mingi sana. Lakini kwa nini baadaye ukafiri ukaiteka Spain? Waislamu waliuawa sana katika nchi ya Spain katika vita vya kukomboa Spain irudi kwa mikono yao. Mabarobaro wa Kiislamu waliuawa wengi sana, na hao hao mabarobaro ndio waliiteka Spain ikawa taifa la Kiislamu. Walipokuwa na umoja, wameshika dini, wakaletewa mambo yasiyofaa kama haya walionayo sasa. Wakaletewa starehe. Kijana wa Kiislamu kama hajavuta bangi bado yeye ni mshamba, akaletewa bangi. Wengine wakaletewa ulevi wakawa wanalewa, wengine wakaletewa wanawake, wakajisahau kabisa, mpaka walipokuwa mmoja yuapitiwa, yuulizwa madha yubkiki, unalia nini? Asema akili anna ashirati hajartani, mimi nalia kwa sababu kipenzi changu amenigura, mpenzi wangu ameondoka, sina naye tena. Wakasahau kila ambacho kwamba wanatakaniwa wakisimamie, wakaleweshwa na starehe za dunia, yakawa ni mapenzi. Waislamu wakapigwa sana Spain. Spain ikatekwa. Hivi sasa Spain sio taifa la Kiislamu, lakini nyuma Spain ilikuwa taifa la Kiislamu, na yote yalifanywa na mabarobaro. Mabarobaro walikomboa na mabarobaro wakapokonywa, kwa sababu katika ulimwengu unapotaka kumtawala mtu, mtawale kifikra. Ukimtawala mtu kifikra, basi umemmaliza. Utawala wa binadamu ukitaka kumweza, mtawale Ukishamtawala kifikra mwanadamu umemmaliza, atakuwa ni mtumwa wako. Sasa waliweza wa kutawaliwa fikra wakamalizwa kwa sababu walikataa kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Ndugu zangu Waislamu, ama shababu almustaqim, barubaru wa Kiislamu ni yupi aliyenyoka? Shababu almu'min, barubaru wa Kiislamu wa kikweli, shababu ni barubaru yaabudu Allah mukhlisan lahu din, ana tabia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtakasa Mwenyezi Mungu. Barubaru wa Kiislamu, maisha yake, tabia yake, mwendo wake, maisha yake, yeye ni kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtakasa Allah. Barubaru wa Kiislamu ni yupi? Yatba'u rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, ana tabia ya kumfuata Mtume, tabia za Mtume, maisha ya Mtume, mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barubaru wa Kiislamu akaishi katika tabia ya kumfuata Mtume. Barubaru wa Kiislamu ni yupi? Barubaru wa Kiislamu wa kikweli ni yule ambaye kwamba yuqimu salah, ana tabia ya kusimamisha swala tano, anajizatiti kusimamisha swala tano tangu alfajiri mpaka ishai. Yeye ni rafiki wa msikiti, yeye ni rafiki wa swala tano. Anahisi anapokosa swala kuna kitu amekosa. Ndio kakuta Waislamu, mtu ambaye kwamba alijaliwa kupenda swala na amezoea kuswali, wallahi akiikosa swala utakuwa leo nimekosa swala. Swala inamkera mpaka ataiswali ndo apate amani. Kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia si rahisi swala impite kabisa, na swala kipindi cha swala kikipita anahisi kuna kitu kimemkosea, kuna kitu amekikosa, kuna kitu amekikosa. Hivi lazima akitafute ni kitu gani, lazima akaswali ndio apate amani. Kuna waja wa Allah sampuli hiyo. Sasa barubaru wa Kiislamu wa kikweli ni yule ambaye kwamba maisha yake anaishi katika mfumo wa vipindi vya swala vitano. Hebu tazama swala zetu Waislamu, tunaswali kila swala dakika 7. Hata leo kitaka kuswali ishai, tazama swala zetu za dakika 7, imamu amerefusha sana ni dakika 10. Swala tano wewe una dakika 50, masaa 23 na dakika 10 ni yako wewe, fanya shughuli zako za kidunia, bora usimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu tunaswali wa kumpa swala zetu dakika 10 10, lakini binadamu huyu au barubaru wa Kiislamu atakaa maskani masaa 6, masaa 5, masaa 7, mtu amekaa maskani, tunakuambua anakula mboka, anatafuna majani. Mungu amempa chakula kizuri, amempa vitafunio vizuri, lakini yeye atakula majani na kupoteza muda katika mambo yasiyoweza kufaa, mambo yasiyomsaidia. Barubaru wa Kiislamu ni yule ambaye kwamba yasumu shahr Ramadhan fayamtani an shahawatihi wa ladhatihi. Barubaru wa Kiislamu wa kikweli ni yule ambaye kwamba tabia yake ifika mwezi wa Ramadhani, anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, anajizuia kutokamana na matamanio na ladha zake kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio mabarubaru wanahitajika katika jamii ya Kiislamu. Lakini leo mabarubaru wa Kiislamu hawa hao baadhi yao hawafungi. Mtu hafungi na Mungu amempatia afya, Mungu amempa nguvu, Mungu amempatia uwezo wa kufunga, lakini mabarubaru wa Kiislamu wengi wao hawataki kufunga. Wako wapi mabarubaru wa Kiislamu? Uislamu wakati wa Mtume mabarubaru ndio walikuwa mbele wa kusukuma Uislamu. Kina Ibn Abbas Ni watu ambao kwamba walijaliwa ilmu ya tafsiri ya Qur'ani, walikuwa wao wako mbele, lakini watazame mabarobaro wa Kiislamu walivyoghafilika. Hawajui wao ni Waislamu, hawajui wao si Waislamu. Kilichobaki katikati yao ni jina tu la Kiislamu. Ndio mabarobaro watu wa kileo. Yaani mtu anapoitwa Muhammad, Ali, Abubakar, ndio jitambua mimi ni Muislamu. Kilichobakisha ni jina tu, lakini vitendo hawana tofauti na wasiokuwa Waislamu. Barobaro wa Kiislamu wa kikweli, yaamuru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, tabia yake, maisha yake, anaishi katika kuamrisha mambo mema na kukataza mambo maovu. Huyo ndo barobaro wa Kiislamu. Anapokuwa mahali ameketi na watu, anapokuwa ameketi na wenzake, anapokuwa yuko peke yake, anaishi katika mfumo wa kuamrisha mambo mema na kukataza mambo maovu. Hiyo ndio tabia ya barobaro wa Kiislamu, aishi nayo. Lakini watazame leo barobaro wa Kiislamu anaishi katika mfumo wa maisha haya, haishi katika mfumo wa maisha haya. Isipokuwa mabarobaro wa kileo, mtu anapofanya jambo lisilofaa, dhambi, ndio ukana akawasifia wenzake. Kwa lugha yao ya vijana, jana vile vipi nilipopiga sheshe, yani sheshe sheshe ndio lugha ya vijana, yani jana alipopiga sheshe, yani alipiga starehe kufa mtu. Wanasifiana, wala hawaamrishani mambo mema, hawakatazani mambo maovu katika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako wapi mabarobaro wa Kiislamu wa leo? Mabarobaro wa Kiislamu wa kikweli, dhu khuluqin wa din, ni mwenye tabia njema na ni mwenye dini. Unapojihisi mimi ni barobaro wa Kiislamu, lazima uwe dhu khuluqi, uwe ni mwenye tabia njema wa dini na dini. Ikiwa wewe ni barobaro wa Kiislamu hauna tabia njema, basi hujawa barobaro wa Kiislamu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ametumilizwa kwa umma wote, tena ni mwalimu wa tabia njema. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu katika Qur'an akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe Mtume Muhammad umekalia juu ya tabia njema. Sio mtume ana tabia njema, mtume ndio controller wa tabia njema, mtume ndio mwalimu wa tabia njema. Mtu anaposema wewe una tabia njema, unaiga, yani wewe umeiga kuwa na tabia njema. Mtume la, mtume amekalia ndio controller wa tabia njema, yani zile tabia njema mtume ndio anazicontrol, ziko kwenye mikono yake. Zile tabia njema ziko katika mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo barobaro wa Kiislamu lazima awe ni mwenye tabia njema na ni mwenye dini. Barobaro wa Kiislamu ni yupi? Ni barobaro ambayo kwamba yaqulu sidq, maisha yake anapenda kusema kweli, anaishi kwa kupenda kusema kweli. Yaani wewe ukiwa barobaro wa Kiislamu, ukiwa na tabia za urongo, ujawa barobaro wa kikweli wa Kiislamu. Kwa sababu barobaro wa Kiislamu anaishi maisha ya kusema kweli, anasema kweli ili ampendeze Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo ukiwa barobaro wa Kiislamu, maisha yako ni tabia ya urongo, ya kusema urongo, bado hujakuwa wewe ni barobaro wa Kiislamu wa kikweli. Barobaro wa Kiislamu wa kikweli ni upi? Ni yule ambaye kwamba yuhibbul khair li'ammati almuslimina. Ni barobaro wa Kiislamu wa kikweli ni yule upenda kheri kwa watu wote. Huyu ndio barobaro wa Kiislamu. Barobaro wa Kiislamu anaishi maisha ya kupenda kheri kwa watu wote, si kudhuru watu.
Barobaro wa Kiislamu hana tabia ya kudhulumu mtu. Barobaro wa Kiislamu hana tabia ya kudhuru mtu. Barobaro wa Kiislamu hana tabia ya kunyang'anya kitu cha mtu au kuchukua kitu cha mtu. Leo mabarobaro wa Kiislamu baadhi yao utamkuta mtu anaitwa Muhammad Abubakar ana tabia ya kupiga watu vipanga na vyuma usiku, naye ni jina la Kiislamu na ni Muislamu. Ndio nakuta kwa tabia zote mbaya sisi Waislamu tunahusishwa. Habari ya kusikitisha, ukisikia mvutaji unga, ukipeleleza unakuta ni mabarobaro wa Kiislamu. Ukisikia wapigaji watu mapanga, utakuta baadhi yao vijana wa Kiislamu. Ukisikia wavutaji bangi, utakuta ndani yake mabarobaro wa Kiislamu. Ukikuta wanalaji miraa, hapo ndio usiseme miraa na mkokaa, ndio usiseme, hapo ndio nyumbani. Na mabarobaro wa Kiislamu, let me tell you one thing very important. Let niwaambie kitu muhimu, munisikie. Angalia mabarobaro wa Kiislamu walivyovamia katika tatizo la ulaji mkokaa na miraa. Wanauza mkokaa na miraa, wengi wao ni Wameru, watu kutoka huko juu. Wao huweka kijiti cha miraa hapa hivi kimoja kikawekwa hapa. Jamaa atatafuna kijiti kuanzia saa 8 mpaka saa 10, amekeka kijiti hapo, yeye hali yeye anauza. Mabarobaro wa Kiislamu wa Tanzania Jumamosi na Ijumaa na Jumapili wanavamia kwenda kununua mkokaa na miraa wakiona ni starehe, lakini wenzao kwao wanajenga. Wale Wameru kwao wanajenga, kwao wanajenga. Unampelekea pesa, anakuuzia majani, yeye hali anaweka hiyo pesa, anajenga kwao. Wewe unafikisha miaka 25, unafikisha miaka 30, bado uko kwa mama yako na baba yako. Mwenzako miaka 12, 13, miaka 18, 20 anajenga kwao. Wewe ukija uliza, ma wali wangu kwa mtuzi wangu kwa barobaro la miaka 25, mwenzako kashajenga kaeka bibi huko. Kisha wakati unapotafuna yale majani na miraa inavunja nguvu za kiume. Mabarobaro wa Kiislamu, ugoro unavunja nguvu za kiume. Wewe unafika miaka 25, 30 hujiwezi, kwa sababu bone marrow imeliwa, haina nguvu, magoti hayana nguvu, unakuwa hujiwezi kwa sababu ya starehe. Makosa mawili matatu, umeachana na mke, mke ameenda kwao, wewe kazi yako ni kuoa na kuacha, nguvu huna. Lazima uhifadhi nguvu zako kijana, barobaro wa Kiislamu. Nguvu zako zinahitajika katika jamii, nguvu zako zinahitajika katika dini. Kwa hivyo mabarobaro wa Kiislamu, hasa vijana mnaamkia, msipende kula miraa wala ugoro wala mkokaa, hauna thamani katika barabara wa Kiislamu. Muulize barobaro wa Kiislamu, umekula mkokaa Januari mpaka Februari, faida uliyoipata ni ipi? Faida uliyoipata mwaka mzima kwa kula mkokaa na miraa ni ipi kama barobaro wa Kiislamu? Hebu iandike hapo. Barobaro wa Kiislamu hawezi kuandika, hawezi kueleza zile pesa ametumia. Ndio kaona ikifika Ramadhani wauzaji miraa na mkokaa wanasikitika, wanakwenda kwao, ukiwauliza wanasema bana, hakuna biashara. Kwa nini hakuna biashara? Waislamu wamefunga. Na Waislamu wengi waliofunga au na wanaokula miraa na wanaonunua ni mabarobaro wa Kiislamu. Wallahi Waislamu ukienda up countries, huko up countries Ubaluyani ukisonga mbele huoni miraa wala mkokaa. Na ukimwona mtu anakula miraa na mkokaa, watu wanamshangaa, wanasema anakula majani, kwa sababu watu wana shughuli ya kufanya na zile pesa. Kwetu hapa pwani watu wanacheza na pesa, wenzetu wanakuja kutafuta kuchuma pesa zetu, wakijenga makwao, wakijenga makanisa, sisi ndio tunawasaidia. Sababu population kubwa ya wenye starehe hizi ni mabarobaro wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, barobaro wa Kiislamu wa kikweli ni upi? Ni yule ambaye kwamba maisha yake yasaa huenda mbio barobaro ule wa Kiislamu kuhakikisha jamii inaondokana na mambo ya munkar. Yaani wewe barobaro wa Kiislamu, tabia zako ni kuzunguka na kwenda mbio na kukataza watu kufanya mambo yasiyofaa. Huyo ndio barobaro wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, mengi ni ya kuongewa, lakini matatizo tulionayo katika jamii ya kileo, anayeharibu jamii, anayetengeneza jamii, aliye na msukumo mkubwa kwenye jamii ni barobaro. Barobaro ni mtu muhimu sana katika jamii, lakini atakuwa muhimu atakapojitambua. Jitambue barobaro wa Kiislamu, wewe ni nani? Usipojitambua barobaro wa Kiislamu, wewe ni nani, huwezi kuwa na thamani katika jamii, huwezi kuwa na thamani katika dini, huwezi kuwa na thamani katika maisha yako kama mabarobaro wa Kiislamu hawataweza kujitambua. Kujitambua ndio chanzo cha kukufanya wewe uweze kusonga mbele. Kujitambua ndio chanzo cha kukufanya wewe kujijua unatoka wapi unaenda wapi. Bwana mmoja aliwahi kusema kwamba ili ujitambue au ili ujue kule unakokwenda, lazima ujue unakotoka. Ikiwa hutaweza kujua unakotoka, huwezi kujua sawasawa unakokwenda. Alizungumzia maneno haya kwa mazingira ya kimaisha, kwamba upande wa maisha ni lazima ujitambue ulikotoka. Usio unaishi wa kutambua unakokwenda, lazima utambue unakotoka, kutakupatia nguvu na msukumo kwenda kule unakokwenda. Ikiwa mimi nakwenda kimaisha, napambana na maisha, lazima nijue background yangu natokea wapi. Kule kujua natokea wapi kutanisaidia mimi kujua kule ninakokwenda. Na mtazamo huu katika vijana wa Kiislamu hakuna. Ndio kakuta vijana wa Kiislamu mabarobaro misikitini hawamo, ni vijana wadogo wadogo. Utakuta upande wa madaris kusoma dini, mabarobaro wa Kiislamu hawataki kusoma. Akisoma kidogo kashakuwa shekhe, anatoa fatwa, kila kitu bida, kila kitu hakifai. Mabarobaro wa Kiislamu starehe zote duniani anataka kujihusisha nazo, kwa sababu hajui anakotoka, anataka kwenda sehemu yeye hajui. Kwa hiyo Waislamu tukufu, ya kuzungumzwa ni mengi, ila tu mimi nausia mabarobaro wa Kiislamu wamshike Mwenyezi Mungu na Mtume. Mabarobaro wa Kiislamu wajifunze kutafuta role model wao, wamwige nani? Tutafute watu wema, wacha Mungu, Tuwasome, na hatuwezi kuwaiga watu kama hatutawasoma. Yaani wewe unapotaka kumwiga Saidina Umar lazima umsome Saidina Umar. Unataka kumwiga Saidina Umar akiishi vipi, lazima umsome. Ukitaka kumwiga Saidina Ali aliishi vipi maisha yake umwige, lazima umsome. Huwezi kuiga mtu ambaye kwamba wewe humjui tarehe yake, maisha yake, huwezi kumwiga. Lakini utakapoanza kumwiga mtu kwa kumuona utapotea, kwa sababu mabarobaro wengi tunaiga kwa kumuona. Ikiwa mimi nampenda Cristiano, yuacheza mpira, akicheza mpira mpaka yake vidole hivi, basi barobaro wa Kiislamu atacheza mpira akiwa amemwiga Cristiano, kwa sababu akichenga katika mkono hivi. Basi Messi akiwa ameandika tattoo, utamwona barobaro wa Kiislamu ameweka tattoo kwenye kifua, kwa sababu yuaona, sio kusoma. Kuiga kwa kuona kuna athari kubwa sana ya kuharibika kuliko kumwiga mtu kupitia kwa kusoma. Kuiga mtu kwa kupitia kusoma kuna faida kubwa kuliko kumwiga mtu kwa kumuona. Kwa hivyo Uislamu barobaro, ubarobaro wenu una thamani, na ubarobaro wenu Mungu ameutaja kwenye Qur'ani, na ubarobaro wako Mungu atakwenda kukuuliza siku ya Kiyama, uliutumia vipi ubarobaro wako? Na si leo wala si kesho, ni wakati wowote ukiondoka duniani. Leo barobaro wa Kiislamu anajiona bado yupo yupo, bado yupo yupo, bado yupo yupo, kwa sababu katika fikra mabarobaro wa Kiislamu habari ya umauti haiwapitiki. Barobaro wa Kiislamu anahisi kwamba mimi bado nipo, kesho nipo, kesho nipo. Hivi barobaro wa Kiislamu hujiulizi, umri ulionao kuna watu wamekufa kabla hawajafikisha umri wako? Hivi hujasikia kuna mtu amekufa akitoka kwenye tumbo la mamake amekufa? Barobaro wa Kiislamu, hivi hufikirii kwamba kuna mtu amekufa akiwa na mwezi mmoja, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, hawajafikisha umri wako? Hebu niulize, barobaro wa Kiislamu walifanya makosa gani hawa? Yaani walifanya makosa gani Mungu akaondosha duniani kabla hajafikisha umri wako? Yeye ukimuona barobaro wa Kiislamu anatembea kwa makeke, ana maringo, ana majivuno, ana kiburi, anajiona yeye bado yuko dunia nzima, watu wako chini yake. Anasahau kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kumchukua kama alivyowachukua wale waliokuwa chini ya umri wake. Hawakumwasi Mwenyezi Mungu, walikuwa hawana madhambi, viumbe wadogo wachanga, Mungu anawachukua. Kwa nini Mungu amekuacha mpaka umri wako huo uliofika? Hivi kwa nini Mungu amekuacha? Hivi Mungu anashindwa kukuchukua hapo ulipo na umri wako? La, Mungu anakupa muda, na muda aliyokupatia wa umri wako Mungu atakwenda kukuulizwa, anshababi fima mla, ubarobaro wako uliutumia vipi? Ulimalizika vipi? Hata kama utakufa ukiwa na miaka, hata kama utakufa ukiwa na miaka 100, Mungu atakuja kukuuliza kuhusu ubarobaro wako uliutumia vipi. Hilo ni swali mwanadamu hawezi kuliepuka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kakuta siku ya Kiyama thamani ya ujana, yani peponi hakuingii wazee. Yani ndio kakuta siku ya Kiyama wazee hawaingii peponi. Wazee hawaingii peponi. Wazee msiniangalie sana. Yani kwa maana ya kwamba peponi kutaingia umri wa ujana, yani umri wako wote utarudishwa ujanani. Mwana aliwahi kusema mahali wazee hawataingia peponi, nilipotoka basi sikupata amani. Anamaanisha kwamba Umri wa kuingia peponi, sio umri wa utu uzima. Watu watapunguziwa umri wao ushuke, wewe ni mabarobaro, kwa sababu starehe zilizo peponi, neema zilizo peponi, ukiwa mtu mzima zingine zitakushinda. Sasa Mungu anakupatia na kurudisha chini umri wako, unakuwa umri wa ujana, ili neema za peponi zilizoko ndani upate kuzifurahikia. Hurulaini wako huko, utaweza ukiwa mzee wewe? Vyakula vilivyo peponi huko utakula ukiwa mzee. Mwana mzee akigusa mbili tatu kashashiba, lakini kijana anakwenda sambamba na hicho chakula. Kwa hivyo Mungu anaonyesha thamani ya ujana, ni thamani kubwa Uislamu, na neema kubwa Mungu kujalia kijana. Jaribu kuweka fingerprint zako, fanya jambo unaweza kukumbukwa, hata kama unaondoka watu waseme ah, fulani baada alikuwa khamsu salawati msikitini, fulani alikuwa kadhaa, fulani alikuwa kadhaa, fulani alikuwa kadhaa. Hilo ndio jambo zuri sana la kufanya mabarobaro wa Kiislamu. Vikao, starehe haziwezi kutusaidia sisi mabarobaro wa Kiislamu. Tumfuate Mwenyezi Mungu na Mtume, tufuate maamrisho ya Mtume, tushike dini yetu. Vikao kama hivi vya kheri vilivyowekwa, tuje tupate mawili matatu. Waislamu watukufu, ikiwa mimi sikujaliwa kusoma, basi sikujaliwa kusikiza pia sijaliwe. Kupenda vikao vya ilmu kama hivi vya faida, barobaro wa Kiislamu, watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja, wanakaa, wanapoteza muda wao kwa ajili ya mambo ya kheri. Na wewe jikurubishe barobaro wa Kiislamu uweze kupata faida. Waislamu tukufu, naona zimebaki dakika 5. Mimi hizi dakika 5 nitarudisha spika kwa imamu wetu sana. Kama kuna mawili matatu, basi ruhusa yenu mwenye msikiti ndio imamu ataendelea kuongeza mawili matatu, kama atapeana kwa Ustadh Juhudi, mawili matatu yaongezwe. Ahlan wa sahlan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh Ramadhan Muhammad, Mungu akubarikie inshallah. Atala Allah umrak wa hayaka inshallah, akuzidishie ilmu inshallah. Mimi sika taaliki, kuna shekhe langu yuko hapa chini, ustadhi wangu. Itakuwa ni ukosefu wa adabu ikiwa mimi mwanafunzi nitaka taaliki. Kwa hivyo nafasi kama hii kwa taaliki nitamwambia shekhe langu inshallah Juhudi, njoo tuongeze dakika inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, ma ba'd. Ni kumshukuru kwanza Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii ambayo tumeipata, japo ni kwa uchache, kuweza kupata bakti ya ndani masiku haya 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, tukawa tutajifunga katika fi baitin min buyutillah, pumzi zetu zikiwa zatoka na huku tuko chini ya kivuli cha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile kuketi tu hapa msikitini, utie nia tu ya itikafu, uwe ufanye amali yoyote, iwe ni kukaa tu msikitini, utoke patupu.
Je, ikiwa kuna kheri kama hizi za wadhakir fa inna dhikra tanfa almu'minin, ni ziada juu ya ziada. Tukiwa hapa sisi, wenzetu wao katika sehemu pengine tofauti na sehemu kama hizi, na sisi ambao tuko hapa tukifaidika na mihadhara kama hii, ingekuwa hatuko hapa wakati huu, tungekuwa wapi? Pengine tungekuwa katika sehemu ambazo si laik ya mtu kuonekana, hasa katika masiku 10 haya ambayo ni bora katika masiku ya dunia. Pata bakti msikiti wetu kupata mihadhara kama hii ni fursa ya kuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Ramadhan amechukua taklifu ya kutayarishia mada ambayo muhimu, ambayo imebeba ujumbe mzito wa kuelezea aina shababu na leo, mabarobaro wetu wa leo wako wapi? Hili ilikuwa ni suala na ilikuwa ndio anwani ya muhadhara ambao amepangiwa Sheikh Ramadhan. Walillahi alhamdu, kwa kiasi ambacho tumeweza kupokea kutoka kwake, bila shaka tumeona hali ya mabarobaro wetu wa leo wako katika hali gani, na ndiyo hali halisi aliyozungumza, akatueleza mabarobaro wa zama hizo walikuwa katika hali gani na walikuwa katika misingi gani na mifumo gani, na akaleta picha ya mabarobaro wetu wa leo hali iliyopo hapa. Akatuonyesha hali ya kuvutia na hali ya kupendeza na hali ambayo ni ya kutamaniwa ya mabarobaro waliokuwa zama zile ambazo zapigiwa mfano karne ambazo zimepita. Na alipotuonyesha karne hizo ambazo kwamba tuko nazo za hali ya mabarobaro wetu ni